Tangu CDF ianze ndio pesa peke yake ambayo imeweza kumgusa mwananchi kwa ukaribu sana. Tukiangalia CDF ndio pesa peke yake ambayo imeleta usawa mashinani. Na pesa CDF si kama ile pesa wanapatiwa magavana. Sisi kama wajumbe hatuko kwa CDF tena, kuna kamati ambayo imewekwa. Lakini kuna wale ambao wamekuwa wakipotosha watu na kutumia makoti, wanaenda kotini wakisema kwamba hii pesa lazima ikufe. Lakini mimi nataka niwaambie namna hii, siku CDF itapotea hapa nchini, huo ndio utakuwa ni mwisho wa watoto wetu wa maskini kwenda shule. Kwa muda huu tumeweza kujenga shule za ghorofa, madawati tumenunua, shule tunaziboresha, walimu pia wako na nafasi nzuri ya kuketi na kupanga kazi zao. Yule mtoto maskini ametegemea huu mfuko wa CDF na ngafu ule wa kina mama.
Hii pesa jameni, imesaidia sana. Hapo mwanzo shule huku kwetu za sekondari zilikuwa ni kidogo sana. Ilikuwa kwa mfano, nikitoa mfano ni St George's na labda Mariakani. Lakini hizo shule zingine ambazo sasa zimeenda kujengwa kwa huu mfumo wa NGCDF zimekuwa nyingi kiasi cha kwamba watoto wetu saa hii nao wamejua kwenda form 1 mpaka form 4. Zamani ilikuwa kupeleka mtoto ukiwa unaishi huko eneo la pengine Mnagoa Dola ama Ndatani mpaka ulete mtoto mpaka St George's ama ulete mtoto mpaka Mariakani, walikuwa wanafundisha ni wale ambao matajiri.
Kusema ukweli, basari zimetusaidia sisi kama wamama ama kama wazazi ambao tunazaa watoto na tunashindwa kupeleka watoto wetu shule. Basari zimetusaidia na zimetusaidia kwa miaka mingi. Na sasa tukisema yani kwa hivi sasa nazungumza, kuna watoto ambao wako nyumbani hivi hawajaenda shule kwa sababu wamekosa hizi, wamefukuzwa shule, hawana pesa. Na hizi basari ndo zilikuwa zinatusaidia sisi kama wazazi. Tukilemewa tunapata huku kwa mbunge na tunapeleka watoto wetu shule. Through hii pesa hii ya basari. Kama si basari mimi ningekuwa mgeni wa nani mimi kama, maana hii basari huyu mbunge anajua yule mtu mlala hoi hoi goi kule chini, anajua huyu mzazi hajiwezi na anasaidia. Hizi pesa zinasaidia, hizi pesa zikitoka za basari.
Imeweza kupatia fursa ama nafasi wale wanafunzi ama watoto ambao wanatoka jamii maskini kupata elimu kupitia kile kitengo cha bursaries. Vile vile pia imeweza kupeana nafasi zile shule za misingi na shule za upili ambazo miundo misingi yake si mizuri, wabunge kupitia hiyo pesa wameweza kuzirekebisha ama kuzijenga.
Ndizi wetu hapa kutoka bunge ambayo utajaza, iko na sehemu ya A, sehemu ya B na sehemu ya C.
Asanteni sana. Kwa hivyo, kwa heshima na taadhima.
Na ile kuna meza pale, lakini haina mtu, lakini unaweza kuja pale pia.
DJ.
Wale watu ambao wamepangwa waende kwa hizo.
Haya, mimi yangu nimemaliza. Mnaiona hiyo? Mimi nimesema naunga mkono. Huu mswada ni lazima upelekwe kwa wananchi. Inaitwa public participation. Hakuna malumbano. Ni wewe tu utapatiwa fomu hapa. Utaelewa yenu nyinyi watu wa Kaloleni. Ndio itanisaidia mimi kwenda kusukuma kwamba watu wangu wa Kaloleni, pia nitakwenda kuambia watu wa Kaloleni wafanya nini? Wamekataa. Vina huo jo. So hata kama haijakugusa kibinafsi, yule jirani yako akipata pia wewe ufanya nini? Upate. Kwa ninatarajia kuzijenga, sasa zimekwama. Alafu wengine wakienda kwa mazishi, ingia 2017 tulikuwa tuko na watu 18,000 peke yake. Mna sana. Mna tabu, lakini upande huo mtoto.
Toa sababu. Sababu ya kwanza, sababu.